Leo ndani ya Jua Kali tunapata kumwona Madam Simba ambaye yeye anahitaji kumpelekesha mwanamke ambaye ni Eva, na pia tunajua kwamba Madam Simba yeye amekuja katika nyumba hii na Eva wakiwa wana mission ya kuiteketeza familia hii, na leo tunaona kwamba bibi ambaye yeye anajulikana kwa jina la Eva akizungumza na akisema kwamba hivi kama swala lako la kuhitaji familia hii tuiteketeze tukishamaliza hizo hela ambazo tutakazopewa, je, una imani kwamba hela hizo tutaweza kuzila mpaka tutakapozeeka? Kwani mimi nimekaa kwenye msimamo wangu kuanzia leo, ninakuambia kwamba sitafanya kazi hii tena tena. Ukamwambie hata huyo bosi ambaye yeye anajidai kwamba yeye anahitaji kutupelekesha. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, leo tunapata kumwona mama ambaye yeye tunamjua kwamba ni mama wa Luka. Leo tunaona kwamba akizungumza na akisema kwamba wewe Luka, huyo Femi ni kitu gani ambacho anakuficha? Na tunajua kwamba Femi kuna kitu ambacho kweli anamficha. Lakini pia tukija katika upande wa Luka, yeye anaonekana akiwa na huzuni sana na akiwaza kwa nini Femi anaficha dawa zile na ajue ni dawa gani, na hicho ndio kitu ambacho kinamfanya Luka apitie wakati mgumu sana, na sidhani hata kama kuna mtu ambaye yeye angeweza kufurahi kwa jambo ambalo limemtokea Luka. Na pia tukirudi katika upande wa mama, leo tunaona akizungumza na akisema kwamba wewe Luka ni mwanaume, kwa hiyo ninachokusihi tu mwanangu, inakubidi ufanye maamuzi ya kiume. Lakini pia tukirudi kwa Mwamba, leo tunapata kumuona akiwa anasikiliza kinachoendelea na ambacho anakizungumza Mama Luka. Lakini pia tukirudi katika upande wa Maria, leo tunaona kwamba akizungumza na akisema kwamba yeye swala la kumteketeza Mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frenki, swala hilo lazima alifanya, kwani Frenki ameshamuumiza sana na pia amempitisha njia ngumu sana. Lakini pia tukija katika upande wa mamdogo, leo tunaona kwamba akizungumza na Frenki na kusema kwamba mtu yule atakupa raha sana, tena ni raha sana, kwa hiyo wewe itakubidi tu utulie. Lakini pia tukirudi tena katika upande wa Maria, tunaona kwamba akizidi kusisitiza na akisema kwamba kama mimi alivyonifanyia Frenki, nina imani kwamba kitendo kile sijakipenda na mimi lazima tu nimlipize na lazima nikiweke sawa. E bwana we, unadhani itakuwa vipi? Kwani tunarudi tena katika upande wa Frenki, naye tunaona kwamba akiwa amebadilika sura na akiwa anawaza sana na akiona Thomas kitendo ambacho anamfanyia sio kitu kizuri, na Madam Simba anazidi kumshauri na kusema kwamba watu wale watakupa raha sana, kwa hiyo wewe inakubidi tu utulie na mambo yatakuwa sawa. Na je, unadhani swala hili litawezekana? Kwani Thomas tunajua kwamba naye anampenda sana mwanamke huyu ambaye ni Maria. Je, unadhani itakuwa vipi katika series hii bomba na murwa kabisa? Lakini pia tukirudi katika upande wa Mwamba, yeye tunaona kwamba akiwa amekunja sura na kumsikiliza Mama Luka ambacho anakizungumza, unadhani naye atafanya nini? Kwani yeye alikuwa anahisi kama ni jambo jepesi sana na akahisi Luka amekosea sana. Lakini pia tukirudi katika upande wa mama, yeye anazungumza na akisema kwamba Luka, wewe ni mwanaume na inakubidi uchukue maamuzi ya kiume na sio kitu kingine, kwani wewe inakubidi ukae katika msimamo wako. Na ndipo Luka tunaona kwamba akimwangalia mama katika jicho ambalo sio zuri, yani inaonekana kwamba ana hasira sana kwa kitendo ambacho amekifanya mwanamke ambaye ni Femi. Na je, unadhani itakuwa vipi katika series hii ya usiku wa leo ambao ni bomba na murwa kabisa? Tamthilia hii inapatikana katika kingamuzi chako pendwa kabisa cha DSTV. E bwana, ni wasii tu sana tena sana, kama wewe ni mpenzi na mdau na unahitaji kupata series hii kila tutakapokuwa tumeiweka, basi bonyeza alama ya neno subscribe, na hapo ndipo utakuwa umejiunganisha nasi moja kwa moja. E bwana we, mie niseme tu asante sana kwa wale wote mashabiki, ndugu jamaa na marafiki ambao wote mnapenda kunifuatilia na mnapenda kufuatilia kazi zangu ambazo mimi nimekuwa nikizifanya siku zote, na pia ninaomba muendelee kunisapoti kama siku zote mlivyokuwa mkinisapoti. Niseme tu asante na tamthilia bomba kabisa ya Jua Kali. Na pia leo tena tunarudi Katika upande wa mwamba ambaye yeye ni Frenki, tunaona kwamba akipanga mipango ya kuhitaji kumpata tena mwanamke ambaye ni Maria. Na je, unadhani swala hili litawezekana? Kwani Thomas naye alishawahi kusema kwamba huu ndio wakati wake sahihi wa kumpata Maria. Lakini pia tukirudi kwa bibie, yeye amezungumza na akisema kwamba leo basi kuanzia leo atabaki kwenye msimamo wake moja kwa moja. Na pia niseme tu asante.